Na Berkane kwenye visiwa vya marashi ya karafuu pale Zanzibar, tunapita nazo kama kipanga. Kabwe, asalamu alaykum.
Wa salam kutoka Cawabe Media.
Yeah.
Yeah.
Wema.
Akwema kabisa.
Mungu ana bless.
Mungu ana bless. Mungu anajalia kheri. Tupo vizuri. Tunaisubiria fainali ya kibabe pale Zanzibar.
Zanzibar. Tuanze kwanza kwenye asilimia kabla tujaenda kuchambua mchezo. Asilimia ngapi kwa Berkane, asilimia ngapi kwa Simba? Kwenye hizo asilimia ndio tutaanza kuchambua mchezo kwenye hizo asilimia zako.
Bado 50 kwa 50.
50?
Kwa 50.
Licha ya mlima aliokuwa nao Simba Sport Club umewekea 50.
Kuna mlima wote ambao nao Simba Sports Club. Ila wametangulia. RS Berkane wametangulia kwa sababu kumbukeni zile ni dakika 90 zingine. Magoli mawili kwa dakika 90 ni machache guys. Berkane walitumia dakika 12 tu kuwafunga Simba magoli haya mawili. Kwa hiyo kama wao waliweza kutumia hizo dakika 12 kuwafunga Simba magoli mawili, mimi naamini Simba wanaweza kutumia hata dakika 40 kuwafunga Berkane magoli haya.
Mawili yale yale.
Sijui umenielewa vizuri?
Nimekuelewa hapo Kabwe.
Berkane walitumia dakika 12 kuwafunga Simba magoli mawili. Simba wanaweza kutumia dakika 40, 60 kuwafunga Berkane magoli haya.
Mawili.
Kwa kwangu mimi bado sio mlima.
Hizo dakika zinategemeana na quality ya Simba na Berkane. Kinaweza katokea hicho dakika 40 au dakika 60 magoli mawili, huku ikiwa Berkane anasifika sana kwenye safu yao ya ulinzi.
Quality pekee haiwezi kukufanya wewe uweze kushinda mchezo. Hicho mimi ndo ninachokiamini. Haijawahi kutokea Tanzania kuwa na timu ambayo ina quality kuwazidi wenzetu wa kaskazini mwa bara la Afrika au Waarabu. Yaani haijawahi kutokea timu ya Tanzania ikatokea kwamba timu ya Tanzania inaizidi quality timu yoyote ya Kiarabu, haijawahi kutokea. In terms of mchezaji mmoja mmoja, budget ya kifedha, sijui umeelewa vizuri eh? Recruitment ya kocha, kwa maana mpaka lile benchi zima la ufundi, recruitment zote hizo zinafanyika. Hatujawahi kuwafikia Waarabu. Awe Mwarabu wa Tunisia ambaye Simba alimfunga kwa maana Sfaxien, awe sijui Mwarabu hata wa Libya ambapo kuna vita na Al Ahly wa Tripoli. Sasa kama Al Ahly wanamiliki mshambuliaji kama Mabululu, wewe Simba unamiliki mshambuliaji kama Ateba na Mukwala, wewe hapo kuna tofauti mkubwa.
Kuna tofauti mkubwa sana hapo.
Tuongee kwa sababu kuna vitu vingine mimi watu wanajimaliza sana. Oh, quality. Sijui. Wakati Simba wana Ateba, Al Ahly Tripoli walikuwa na Mabululu kwenye eneo la ushambuliaji. Mabululu sio chini ya bilioni 1 anasajiliwa kwenye klabu ya Al Ahly Tripoli. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri Sheikh Kabwe.
Lakini Simba alimtoa Al Ahly Tripoli hakumtoa.
Alimtoa.
Kwa hiyo Simba alikuwa na quality kuwazidi Al Ahly Tripoli. Sijui umeelewa vizuri? Football huwa haitafsiriwi kwa quality tu. Quality tu labda ya mchezaji mmoja mmoja. Sometimes mpira wa miguu huwa inatokea bahati. Sometimes mpira wa miguu ni teamwork. Siku hiyo mmeandaa game plan yenu nzuri, tena mechi hizi za knockout, mechi moja na kupiga, mnaweza mkaandaa mpango wenu mkakati mzuri tu siku hiyo. Kocha Fadlu Davids akaingia na mpango wake mkakati mzuri, akawabana kwenye maeneo muhimu wale Berkane, akawapasua vizuri sana, hata kama wana quality kubwa kuwazidi Simba Sports Club. Kwa kwangu mimi naamini kwenye mpango mkakati kuelekea huu mchezo, na sio quality waliokuwa nayo Berkane ama quality waliokuwa nayo Simba. Mimi naamini kwenye mpango mkakati watakaoenda nao makocha wote wawili, Monchaban pamoja na Fadlu Davids, ndo wanaweza kaenda kuamua huu mchezo,
Na sio quality ya wachezaji.
na sio quality ya wachezaji. Narudia tena hili swala, sio quality ya wachezaji. Quality ya wachezaji ni miongoni mwa sababu za timu kupata ushindi au kufanikiwa, ni miongoni mwa sababu, lakini kuna vitu vingi, vitu ambavyo vinahusiana nje ya uwanja, sio umeelewa vizuri eh? Vyakula, siku hiyo unaweza kuamka wewe kama mchezaji hujaamka vizuri, siku mbaya kazini, kwa mfano kama ilivyotokea kwa Abdulrazak Hamza. Kama scout anakuja kumtazama Abdulrazak Hamza kwenye mechi ya Berkane ile ya kwanza, anaweza kusema humu hamna mchezaji humu.
Siku mbaya kazini. Lakini akirejea mechi zilizopita akaangalia na labda aweza akapewa nafasi kwenye mechi hii, akionyesha performance nzuri, scout anakuja anasema huyu mtu anafanya anatufaa. Na bahati nzuri huwezi kufanya scouting kwa mechi moja.
Lazima uangalie.
Lazima ufanye scouting kwa mechi nyingi zaidi. Sijui unanielewa vizuri.
Kuelewa Sheikh Kabwe.
Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema kwamba oh, Simba wamepoteza hii mechi kwa sababu ya quality sijui na nini, muulize ukiwa una maana gani? Quality pekee ndio inatosha kuifunga timu? Kwa hiyo kuna sababu nyingi za kuifanya timu ya mpira wa miguu iweze kuushinda mchezo. Na ndio maana mpira hivi sasa umekuwa umetengenezwa kwenye mfumo wa science. Yaani unashangaa kuna mtu kama video analysis, kuna mtu wa nutrition, sio umeelewa vizuri. Benchi la ufundi unakuta lina watu karibia 20. Sasa wale 20 wa nini ikiwa mpira unategemea tu quality ya kawaida ya mchezaji mmoja mmoja?
Mchezaji mmoja mmoja.
20 wa nini? Basi kulikuwa kuna haja ya vyakula, kulikuwa kuna haja ya hivyo vitu vyote. Vya nini sasa? Si ula vizuri. Kwa hiyo quality of course inawezekana mkawa mna benchi kubwa, mnafanya nini? Sawa. Inawezekana ikacombine hivyo vitu vyote. Lakini mimi siamini kama quality pekee inatosha kukufanya wewe uweze kushinda mchezo.
Mchezo wa kwanza tuliuona Berkane alionekana sana kudondosha mipira kwa mabeki wa Simba Sport Club, kutumia mipira ambayo walikuwa wanaamini kuwa wanaweza wakapenetrate kiurahisi. Pengine kwenye approach ya mchezo huu Berkane tuwategemee kuingia tofauti.
Yeah, of course mimi nategemea hilo. Berkane hawatajiachia sana. Watakuwa kwenye sehemu mbili. Watacheza kwa kujilinda na kushambulia kwa counter attack. Mimi naamini hapo. Kuutawala mchezo kwa kiasi kikubwa sana nafikiri wanaweza kawaachia Simba. Alafu Simba sasa wao kwenye kutawala huo mchezo ndio wanatakiwa waulize maswali magumu kuweza kuwafungua wale Berkane na kuweza kutengeneza nafasi ambazo zitakazowafanya waweze kupata hayo magoli mawili. Sijui vizuri. Lakini kwa maana ya kwenda Berkane kwenye huu mchezo na kufunguka, sioni hicho kitu. Sioni kwa ya wakifunguka.
Wakifunguka.
Na umezungumza kitu kizuri. Monchabani kwenye mechi ya kwanza ya Simba, ukiacha baadhi ya wachezaji wa Simba kutokuwa katika kiwango kizuri na wengi kumezwa na pressure ya mchezo, alichokuwa anafanya alikuwa anapiga mipira nyuma ya mabeki na alikuwa anapiga mipira mirefu ambayo second ball yoyote ilikuwa ikidondoka, timu ya kwanza ya kuchukua mpira walikuwa ni Berkane. Sijui vizuri.
Kuelewa vizuri.
Kila second ball itakayodondoka Berkane walikuwa wa kwanza kuchukua mpira, na mwisho wa siku wakawa wanabahatika kuwafikia Simba kirahisi kwenye eneo la eneo lao lile la hatari. Wakatengeneza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa mwalimu Fadlu Davids atakuwa amefanyia kazi eneo hilo la hilo mipira mirefu, kwa sababu nilimsikia pia kwenye interview akisema na hizo second balls hata kwenye ile physical battle, umeona watakuwa ni rahisi kuweza kufanya nini, kuweza kuchukua mpira kirahisi, lakini kuishinda pia pressing ya Berkane wakati Simba wanafanya build up, kwa sababu Simba wanapenda kufanya build up kuanzia nyuma. Obvious Berkane kuna muda lazima wachague hizo moments za kutoka kwenda kuwafanyia pressing Simba wafanye makosa waweze kupata tagoli ili kuendelea kuwapa wakati mgumu sana Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye eneo kama hilo inabidi wawe makini sana Simba. Lakini eneo lingine la mwisho ambalo mimi nafikiri Simba wanapaswa kuwa makini ni kwenye eneo la umaliziaji, finishing.
Finishing.
Simba wamekuwa wanatengeneza nafasi. Of course hawakutengeneza nafasi nyingi wala kutengeneza nafasi ambayo ililenga lango kwenye mechi iliyopita, lakini Simba wamekuwa na utamaduni wa kutengeneza nafasi nyingi sana. Namna ya kuzimalizia zile nafasi na kuiua game ndio imekuwa shida. Sijui mla vizuri. Kwa hiyo kwenye mechi kama hii ambayo nyinyi mnahitaji magoli mawili, mnahitaji hata na goli la tatu ili kuweza kuiua game, mnahitaji kuwa clinical. Na ndio maana mimi naamini kwenye mechi hii mwalimu anapaswa kwenda na mtu kama Steve Desse Mukwala kwenye eneo la ushambuliaji.
Astiki pale juu.
Asimame pale mbele kuliko Leonel Ateba ambaye kwenye nafasi nyingi anaweza akatumia nafasi mbili au moja. Tena hiyo yani kwa ugumu kweli kweli. Na ilikuwa ni rahisi kwenye mechi ya kwanza mimi nafikiri kumzuia Leonel Ateba, kwa sababu Leonel Ateba anategemea mipira ije alinki na Mawinga aweze kutoka kwenye eneo. Lakini Steve Desse Mukwala ukianza kumtathmini kwenye eneo la kiufundi aina ya uchezaji wake, Of course sio mshambuliaji ambaye ana level ile kubwa sana ya kusema wow, unaweza kutari sana, lakini ukimtathmini kuna vitu ambavyo ni tofauti kabisa na Leonel Ateba. Moja, ni mzuri kwenye kucheza aerial balls, mipira ya vichwa, kitu ambacho wale jamaa ukiwaangalia wanapenda sana kutumia crosses na wana watu wao. Kwa mfano Yusuf Dayo yule kapteni wao, Tahir yule beki wao ambaye alikuwa anasumbuana sana na Leonel Ateba. Kwa ukimweka mtu kama Steve Desse Mukwala kucheza zile aerial balls anaweza akawaletea shida. Lakini pili, astiki eneo moja, yani Leonel Ateba anapenda kustiki kwenye lile eneo la box la mpinzani. Kwa hiyo ni rahisi kumkaba. Anatoka muda mwingi unakuta anatoka. Kwa hiyo kuna muda unaweza kuona wachanganya wale mabeki wakati. Kuna muda hata wao wanashindwa kujua utakimbilia wapi. Kwa kuna muda unaweza katoka akaacha space. Space watakayoacha ndio unakuta wakina Jean Charles Ahoua, wakina Elie Mpanzu, wakina Kibu Dennis wanaenda kushambulia ili kuweza kufanya nini? Kuweza kupata magoli. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa sana.
Kwangu mimi naamini hii mechi mtu kama Steve Desse Mukwala kutokana na ufanisi wake kutumia nafasi kirahisi kwenye nafasi tatu mbili anaweza akatumia, lakini pia kasi aliyokuwa nayo, ujanja ujanja ule wa kutoka toka sana kwenye boksi, kuna muda anarudi kwenye boksi, utawasaidia sana na kuelekea mechi hii ya fainali dhidi ya Berkane. Mimi naamini anapaswa kuanza kwenye huu mchezo.
Kwenye mchezo wa kwanza.
Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo Simba wanapaswa kuwa makini sana kwenye kutumia nafasi. Yaani katika hata viungo washambuliaji wakina Kibu Dennis, wakina Jean Charles Ahoua, wakina Elie Mpanzu, hawapaswi kuwa na ubinafsi. Mtu yupo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufunga, mwekee. Si jumla vizuri. Wakitaka kuleta ubinafsi wa kwamba hii ni fainali, nisifiwe mimi ndio nilifanya makubwa. Ndio leo unakuta kwenye nafasi ambayo wewe haupo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufunga, unataka uforce kupiga, unambabatiza mtu, mpira unarudi. Kiuhalisia tunaweza tukachukua maiti tukazika pale Kisutu mapema kabisa.
Kiuhalisia
Tunachukua maiti, tunacheza maiti hapo Kisutu, tunavusha maji kutoka Zanzibar, tunaenda Kisutu hapo tunazika, na mwisho wa siku tunasahau kama Simba waliingia fainali.
hapo tu. Kabwe, tuwaangazie wapinzani Berkane. Berkane tuliwatazama mchezo wao wa kwanza waliocheza na Simba, madhaifu yao yako sehemu gani ambayo mwalimu Fadlu inabidi atumie pale ili kuweza kunufaisha timu yake au kunufaika wekundu wa Msimbazi Simba?
Berkane kuyajua mapungufu yao ni kazi.
Maana hata mimi najaribu kutathmini la nikasema wewe kwa kuwa mchambuzi madhaifu yale ya kiufundi ya Berkane.
Berkane ni kazi. Unajua kwa nini? Kwa sababu ana kocha ambaye tactically ni bora sana, Monchabani, moja kati ya makocha ambao tactically ni wazuri sana. Unajua anatumia mfumo wa 4-1-4-1. 4-1-4-1 inatengeneza balance kwenye kuzuia na kushambulia. Na kwenye eneo lile la kiungo wa chini yupo Mamadou Kamara. Mamadou Kamara, angalia uwezo wake mkubwa wa kufanya scanning na kuzuia, ndio utagundua kwamba wale jamaa ni imara kiasi gani kwenye eneo la ulinzi, na hushangai kwa nini wameruhusu magoli mawili mpaka hivi sasa kwenye hatua walipofikia mpaka kwenye hatua ya fainali. Sijui unanielewa vizuri.
Kuelewa vizuri.
Ukimuongeza Mamadou Kamara, ukiongeza na wale watu wanne ambao wako nyuma, ina maana kwenye eneo la kuzuia wanazuia na watu watano. Sasa kama hawatoki kwenda kushambulia, ina maana hata wale mawinga wao na wale viungo wao washambuliaji wakina Yasin Rabil, sio vizuri, na Fakhir, wote wanarudi kwenye eneo la ulinzi na kutengeneza mfumo wa 5-4-1. Anayebaki juu ni mshambuliaji mmoja tu, Osama Lamlioui.
Wanakaa juu kule.
Kwa sababu uwezo wake mkubwa wa kuchukua mipira, kuhold mipira, mzuri kwenye 1v1, technical ability yake ni kubwa. Kwa hiyo naamini hata ukimtupia mpira kanao anaweza akakata na sekunde kadhaa na mpira ili wale mawinga waweze kutanua kirahisi kabisa, anaweza akapiga pembeni wakaja wakashambulia wakawafunga. Sio vizuri. Kwa hiyo nikijaribu kutafuta udhaifu kwenye eneo lao la ulinzi inanipa wakati mgumu sana, lakini mimi naamini kwa sababu silaha yao kubwa wale jamaa ipo kwenye wale mafullback wao wa pembeni kushambulia na kupiga crosses. Ina maana wanaacha space pembeni mwa uwanja.
Kwenye uwanja.
Kule pembeni mwa uwanja mimi naamini ndio sehemu ambapo Simba wakipatumia ipasavyo kupitia mawinga wao, kwamba kwa maana ya Elie Mpanzu, Kibu Dennis, kwa sababu wana spidi, Wale mabeki wao wakati na waona hawana spidi sana, itakuwa ni rahisi sana kuweza kuwaadhibu.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamesema waliona pengo, waliona mapungufu ya Kamara. Kipindi cha pili alipotezwa kabisa pale katikati. Ulikiona hicho kitu?
Kamara hakupotezwa. Kamara hakupotezwa kabisa, ila Simba waliongeza mtu ambaye aliongeza spidi kwenye eneo la ushambuliaji, ambaye mimi ni siku ile kabla ya mechi nilikwambia hii ni mechi ambayo inamhitaji huyu mtu, kwa maana ya nani? Ya Joshua Mutale. Joshua Mutale ana low center of gravity, ni mfupi. Akiweka mpira chini ni rahisi kuuficha. Ujue ni mfupi, low center of gravity. Alafu akikaa nyuma ya mgongo wa Kamara, Kamara ni mrefu. Si umeelewa vizuri? Obvious ukimchezesha nyuma ya mgongo wa Kamara, kwa maana akicheza namba 10 au namba 8, atampa shida nyingi sana. Yaani muda mwingi sana, kwa sababu Kamara ana umbo kubwa. Akienda kukutana na Joshua Mutale itaonekana kama mchezei foul. Basi Joshua Mutale itakuwa ni rahisi kufanya nini? Kupita. Na kwa sababu ana spidi, sasa hivi Joshua Mutale kashaongeza confidence. Unajua kitu ambacho kilichokuwa kinamuumiza Joshua Mutale ni confidence, kujiamini. Ile kujiamini, au sometimes anafanya vitu unnecessary. Anakokota mpira sehemu ambapo hapastahili kukokota mpira, pasi yenyewe akipiga ni mkaa. Lakini hivi sasa kama umemuona amebadilika. First touch yake ni nzuri, anakokota mpira kidogo anaachia, anakimbia kwenye nafasi.
Mdhibiti.
Anakimbia kwenye nafasi. Kwa kumdhibiti mchezaji kama huyo ni kazi, kwa sababu muda mwingi hakai na mpira. Ila ilikuwa ni rahisi kumdhibiti Joshua Mutale kipindi kile, kwa sababu muda mwingi alikuwa anataka ang'anie mpira, afanye vitu vingi yeye peke yake. Sasa mpira wa kisasa upo hivyo. Mpira sasa hivi unachezwa zaidi kichwani kwa makocha. Anavyotaka kocha wewe ucheze, ndivyo unapaswa kufanya nini, kucheza ili kuendana na falsafa na mfumo ambao anafanya nini, anautumia. Mimi na imani moja kwa moja.
Ataanza.
Na imani na Joshua Mutale. Na natamani Joshua Mutale aanze kwenye mchezo huu wa finali. Atawaletea shida sana. Huyu Simba kama atakuwa na Mpanzu, Mutale na Kibu Dennis, hawa wote wanakuofa spidi kwenye eneo la ushambuliaji.
Ahoua aanzie? Ahoua aanzie mbao ndefu.
Bila shida yoyote. Yaani mimi sintoshangaa kama Ahoua akianzia benchi. Sijui vizuri kwa hivi sasa. Na sintoshangaa kama mwalimu akiingia na force number 9, kwa maana kwamba asicheze hata na Steve Desse Mukwala, asicheze na Leonel Ateba, alafu Kibu Dennis akasimama kwenye eneo la ushambuliaji. Sintoshangaa kwa sababu ya kuongeza spidi kwenye eneo la ushambuliaji. Nimekwambia wewe jamaa huwa wanaacha space pembeni mwa uwanja. Kwa hiyo ukiwa na watu ambao wana spidi na kutumia udhaifu na kutumia zile space pembeni mwa uwanja, kwa mtu kama Mutale, Kibu Dennis pamoja na Mpanzu, unaweza ukawaletea shida kubwa sana kwenye mchezo. Nikiwatathmini wale jamaa jinsi ambavyo walivyo. Lakini kwa Ahoua kweli anaweza akatokea pembeni, lakini hawezi alikuwa afungi. Ila kama Joshua Mutale anaongeza tena nandi kitu cha ziada kwa maana ya kufunga, mimi naamini Joshua Mutale ni bora kuliko Jean Charles Ahoua kwenye lile eneo la namba 10. Kama akicheza atawasumbua sana, au akicheza hata kama namba 8 akapewa uhuru pale kwenye eneo la katikati kuzunguka, akawa na hiyo confidence, akaacha kupoteza poteza mipira kaka, na akaongeza hicho kitu cha ziada cha kufunga. Joshua Mutale ni mchezaji bora sana, mimi nakwambia kweli. Na Simba wanaweza kumuimba, mimi nakwambia hii finali inaweza ikawa ya kwake.
Wakamuimba.
Trust me. Una Mutale bora, una Mpanzu bora, una Kibu Dennis bora, wamewaka siku hiyo. Kaka nakuhakikishia hawatoki Berkane.
Hawatoki.
Hawatoki Zanzibar, hawatoki. Yaani hao wanakuwa bora. Siku hiyo wanakuwa bora kabisa, hawatoki Berkane, mimi nakuhakikishia.
Inakuwa ngumu sana kuchomoka.
Kwa sababu wale jamaa pamoja na kwamba wamekuwa bora na wao kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji, Fakhiri yule, Rebili, Yusuf Meri, Yusuf Nandi, Yusuf Mehri, amerudi Po Basene, Lamlawi, kweli yani jamaa ukiwachia space wanakumaliza au wanakuua, yani wanakukili vizuri sana.
Basene. Wanakuadhibu.
Lakini hata na wao pia kwa kama Simba watakuwa na watu ambao wanacheza kwa spidi sana kwenye lile eneo la ushambuliaji, kaka, jamani, kombe analileta kabisa mnyama Simba, na inatengeneza historia mpya Tanzania kwamba mnyama Simba ndio klabu ya kwanza kulileta kombe la kafu katika ardhi ya Tanzania.
Historia inawekwa mba.
Historia inawekwa pale pap bila shida yoyote.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Na lingine?
Umemaliza eh?
Yote.
Basi naomba niondoke shekhe.
Asha.